Ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Bwana asifiwe sana. Sasa iweje kwetu sisi kuna uchawi? Yaani hapo unaomba sana, lakini moyoni nasema Mungu tena nitajua usiku mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapana, watu wa Mungu ni udhaifu wa kiroho. Ako wazi maandiko kwamba amka usinziae, uondoke katika wafu. Bwana asifiwe sana. Au unaona unaomba tu lakini anajua moyoni, lakini hapa mimi anaomba lakini imani haba. Ndio maana ifika mahala mitume wakamwambia Yesu, Bwana tuongezee imani. Kwa nini? Kwa sababu walijua wenyewe walikuwa imani yao ilikuwa ni haba. Haba kabisa. Hata wenyewe kumwamini Yesu ilikuwa ni vigumu. Kwa nini? Imani. Sasa wewe nao unapigwa usiku na wachawi, ndoto mbaya, unawangiwa usiku na unalishiwa, yani chakula unakipewa kwenye usingizi na unakula kabisa, unafungua mdomo unakula kabisa. Alafu unakuja kushuhudia wapi eti Bwana sifiwe. Leo nilikuwa nimelala nikapata ndoto nikakula cha chakula kwenye ndoto, lakini bahati nzuri hakiko nzuri chochote. Akasema ah, lakini tayari umekwisha kula. Unajua kukila kile chakula alimada umekila, wewe ni mdhaifu kiroho. Bwana asifiwe sana. Alimada umekuangia, wewe ni mdhaifu kiroho. Mtu wa Mungu sio wa kuangiwa na wachawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapookoka wokovu wa kweli wa Yesu, unakuwa na ulinzi thabiti, ulinzi wa kweli kabisa.